Leo kwa watakaopatikana na hatia ya kukiuka kanuni za ujenzi, mazingira na utunzi wa mito kwamba watakabiliwa kisheria. Shadrack Miti, KTN News.
Na Wizara ya Afya imewataka Wakenya ambao walikuwa wameratibiwa kufanyiwa upasuaji kutoahirisha upasuaji huo, kwani huduma za afya bado zinatolewa kipindi hiki cha janga la korona. Haya yakijiri, Wizara ya Afya imetangaza visa vingine 515 vya maambukizi ya korona, huku wagonjwa 672 wakiripotiwa kupona kutokana na virusi hivyo na wengine 7 kufariki.
Kina mama wajawazito wanaohitaji upasuaji kipindi cha kujifungua au wale wenye watoto wanaohitaji chanjo wametakiwa kwenda hospitalini bila kuhofia maambukizi ya virusi vya korona.
Maternity and child health services are ongoing. Hospitals are continuing to offer delivery services, cesarean section services, child health services, immunization services. All these services are available.
Wale wanaohitaji upasuaji wa magonjwa tofauti pia wameshauriwa kutohairisha upasuaji huo kwa hofu ya kupimwa virusi vya korona. Ila upasuaji wa dharura pekee ndio utafanywa bila mgonjwa kupimwa virusi hivyo.
In order to have an elective case, an elective surgery case, the patient may be required to undertake a preoperative COVID-19 test. However, for emergency surgical cases, as would happen in the case of road traffic accidents, as would happen in the case of complicated deliveries where a mother needs to have a cesarean section, it is expected that care would be provided without a COVID-19 test.
Hata hivyo, idadi ya wagonjwa wanaotafuta huduma za upasuaji hospitalini kipindi hiki bado ipo chini mno ikilinganishwa na hapo awali, huku Wizara ya Afya ikiwahimiza Wakenya kwenda hospitalini ili kupokea huduma hizi za afya.
We are here today to remind you that you can seek care when you need it, and there are mechanisms to protect you, particularly when you need elective surgeries.
Fauka ya hayo, Kenya imerekodi visa 515 vya maambukizi mapya ya korona.
Of the new cases, 496 are Kenyans, whereas 19 are foreigners. The youngest is an 8-month-old.